Mungu hana formula ya kufanya kazi.
Yes. Amen.
Na huwezi kumpangia Mungu mtu unayetaka kuhudumia kupitia yeye.
Amina. Uwezi.
Kama umeseti standard ya watumishi na kuambia, unaweza ukapishana na muujiza, kwa sababu utadharau mtu ambaye amebebeshwa muujiza wako ukikimbilia watu warefu na wana kitambi
Amen. Ni kweli kabisa. Amen. Hapo hapo.
au watu wana sifa.
Ehe. Yes.
Mungu hafanyi kazi na watu wenye sifa.
Amina.
Mungu huwainua watu wasio na sifa kuwafanya kuwa na sifa.
Amen.
Mungu hafanyi kazi na watu hodari, huwainua watu wanyonge na kuwafanya kuwa hodari.
Hapana. Amen.
Mungu hafanyi kazi na watu wenye nguvu, huwainua wadhaifu na kuwapa nini?
Yes.
Nguvu.
Amen.
Usiseti viwango vya watu unaotaka wakuhudumie, utafeli hata ukisiponiitikia.
Amina.
Lugha mpya sio lugha ya rabosika.
Hey. Hapana.
Katika maandiko matakatifu kuna lugha za malaika.
Amen.
Katika maandiko matakatifu kuna lugha ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Katika maandiko matakatifu, siku ya kwanza mitume walipojazwa Roho Mtakatifu walinena kwa lugha,
Amen. Yes.
kila mtu akasikia kwa lugha yake aliyozaliwa nayo
Amina. Yes.
matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Ndivyo maandiko yanasema kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2.
Yes. Yes.
Asema kila mtu, kulikuwa Mwarabu, kulikuwa Wakrete, wanani, watu wote chini ya jua mpaka Wamasai walikuwepo pale, na kila mtu akasikia kwa lugha yake aliyozaliwa nayo matendo makuu ya Mungu.
Amen. What? Amen. Yes. Hey. Amen. Amina.
Kwa hiyo lugha hii anayozungumza Marko, asema watasema kwa lugha mpya, sio lugha ya raboshika, lugha isiyoeleweka, ni lugha inayoyatafsiri matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kwenye maisha yao.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu akikumwagia roho wake ghafla, na matokeo yanakuwa mapya kwenye maisha yako.
Ndio. Ghafla. Yes.
Kwa hiyo utakachokizungumza, utazungumza ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako au ambacho anafanya,
Amina. Amen. Yes.
na watu wayasikie
Amen.
na kumwogopa Mungu na kumwamini Mungu na kumtukuza Mungu.
Yes. Amina. Amen.
Mungu akupe hiyo lugha baada ya ibada hii.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.